Majini ni viumbe vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wamejaliwa uwezo na nguvu. Lakini nguvu zao na uwezo wao wote waliokuwa nao, binadamu ana uwezo wa kumshinda jini. Je, ni vipi unaweza kumshinda jini? Majini ni viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo utakuwa unapigana na kiumbe kisichoonekana. Ndio maana unatakiwa uwe na nguvu isiyoonekana, na hii ni nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wa kweli hautakuwa na mamlaka juu yao. Nitoe kisa ambacho tutafahamu zaidi jinsi ya kumshinda jini. Kisa ambacho amekitaja Ibn Jauzi, ambacho amekisimulia Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. Alisema kulikuwa kuna mji ambao watu wake walikuwa wakiabudu na wanaosujudia mti, wanaomba haja zao kupitia huo mti. Lakini katika huo mji ulikuwa kuna mcha Mungu. Na hakika ukiona katika mji kuna watu wanatenda maovu, unachotakiwa kufanya ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na yule mcha Mungu akasema kuwa njia nzuri ya kuwabadilisha hawa watu bila kugombana nao na kulumbana nao, nitatoka usiku watu wote wakiwa wamelala, na nitakwenda kuukata huo mti, na watu wakiamka wataukuta huo mti umeshakatwa na mti huo umeshindwa kujihami. Ndipo atakapojua kuwa ni mti tu na sio Mungu wao. Basi usiku ule wa manane akatoka na shoka lake akielekea kukata ule mti. Njiani akakutana na sheitani akiwa katika umbo la binadamu. Na moja kati ya uwezo wa sheitani, amejaliwa uwezo wa kujibadilisha na kujigeuza katika maumbo mbalimbali, ikiwemo binadamu na viumbe vingine kama nyoka au mbwa. Kwa hiyo sheitani akamuuliza yule mcha Mungu, unakwenda wapi usiku huu? Akamwambia, sikiliza, naenda kukata ule mti kwa sababu ya watu wanamshirikisha Mungu na wanauabudu ule mti. Basi sheitani akamjibu, huendi popote na ule mti hukati. Yule mcha Mungu akamjibu, nitakwenda kukata na huwezi kunizuia. Basi wakaanza kugombana na kutoleana maneno, mwisho akapigana ngumi. Yule mcha Mungu alimpiga shetani kipigo kibaya sana. Baada ya kipigo, shetani hakukubali kushindwa, na huwa hakubali kushindwa shetani. Akatumia akili. Sasa akamwambia yule mcha Mungu, sikiliza ndugu yangu, umenipiga vibaya sana, lakini kwa nini mcha Mungu kama wewe unataka kujitia kwenye matatizo wakati hawa watu tayari wameshamshirikisha Mungu na tayari wameshapotea kabisa? Wewe unachotakiwa kufanya ni kuzidisha ibada na kumwabudu Mungu wako. Hawa watu waache, watahukumiwa na Mungu. Halafu pia nina wazo zuri kwa ajili yako. Rudi nyumbani kwako, usiukate huu mti, na kila siku mimi nitakuletea sarafu 3 za dhahabu ambazo zitakusaidia wewe na familia yako, na hutokuwa na haja ya kufanya kazi tena. Basi yule mcha Mungu akahadaliwa na sheitani, akakubali, akarudi zake nyumbani. Na siku ya kwanza akaletewa sarafu 3 za dhahabu, na siku ya pili akaletewa sarafu 3 za dhahabu, lakini siku ya tatu hakuletewa chochote. Ikafika usiku, akafikiria yule mcha Mungu, huyu mtu hajaja kuniletea dhahabu leo, basi nitatoka na kwenda kukata ule mti. Akachukua shoka lake. Alipofika njiani akakutana na shetani. Akamuuliza, vipi rafiki yangu, unakwenda wapi? Akamjibu, nakwenda kukata ule mti. Shetani akamjibu, huendi popote na ule mti hukati. Wakaanza kugombana mpaka wakapigana. Lakini mara hii yule mcha Mungu alipigwa kipigo kizito sana. Baada ya kipigo akakaa anajiuliza, mbona mara ya kwanza nilikupiga kipigo kikubwa sana, lakini mara hii wewe umenipiga?
Shetani akamjibu akamwambia, ndiyo, ni kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa ukipigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo sikuweza kukupiga na ulikuwa na nguvu kuliko mimi. Lakini mara hii ya pili ulikuwa ukipigana kwa sababu ya sarafu za dhahabu, ndio maana nimeweza kukupiga na hukuwa na nguvu za kunishinda mimi. Na huu ndio uhalisia baina ya majini na binadamu. Ni kweli majini wana nguvu na wana uwezo mkubwa, lakini mbele ya nguvu za Allah si chochote, si lolote. Na huu ndio mtihani aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuleta duniani tumwabudu yeye na tuwe karibu na yeye ili tuweze kumshinda shetani na wafuasi wake.